Aliyekuwa waziri mkuu wa kiongozi wa upinzani Raila Odinga ameikosoa serikali kwa kuwafurusha kwa lazima maelfu ya watu kutoka makazi yasiyo rasmi katika maeneo mbalimbali ya nchi huku kukiwa na hali hiyo. Odinga alisema kufurushwa huko ni unyama na kukiuka haki za wakazi walioathiriwa ambao tayari wanakabiliwa na matatizo ya kiuchumi. Aliitaka serikali kusitisha uondoaji huo wa kutoa suluhisho mbadala kwa mahitaji ya makazi ya watu masikini na wanyonge. Ufurushaji huo ulioanza mwishoni mwa Disemba 2023 na kuendelea hadi Januari 2024 ulilenga makazi ya Mavoko, Kakamega, Thika, Mombasa na Voi ambapo serikali ilidai kurejesha ardhi ya umma kwa miradi ya maendeleo kama vile ujenzi wa barabara na uboreshaji wa miji. Hata hivyo, waliofukuzwa ambao wengi wao ni wa kipato cha chini na wafanyikazi wasio rasmi walisema hawakupewa notisi ya kutosha, fidia au chaguzi za kuhama na kuachwa bila makazi na kukabiliwa na mambo. Baadhi ya ufurushaji wa watu hao ulifanywa kinyume na maagizo ya mahakama na wakati wa saa za kutotoka nje na kusababisha makabiliano kati ya wakazi na vikosi vya usalama. Nikinukuu, kutoka Mavoko hadi Kakamega, Thika na Mombasa na leo Voi, serikali inaonekana kuendeleza sera ya kuwafurusha watu kutoka makazi yao kwa kutumia maumivu makali yanayoletwa wakati wa kukata tamaa. Wakenya wana mzigo mkubwa wa kubeba mwaka mpya. Kupoteza nyumba haipaswi kuongezwa kwa mizigo yao. Serikali inahitaji kuwa na hisia na huruma kwa watu, Odinga alisema katika taarifa kwenye tovuti yake rasmi mnamo Januari 6, 2024. Kwenye chapisho la kenyans.co.ke, from Mavoko to Kakamega, Thika and Mombasa and today in Voi, the government seems to be pursuing a policy of evicting people from their settlements using utmost pain inflicted at the most desperate moments. Kenyans have so much burden to carry in the new year. Losing a home should not be added to their burdens. The government needs to have feelings and empathy for the people. Bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.